Alia,
Baby.
wivu kwenye mahusiano ndio ambacho kimemfanya Christian aondoke akiwa single hivi kwenye stage ya Mr. Right.
Yep. Sadly.
Na alichokisema Johari, hiyo ni kesi ambayo wanawake wengi wanayo, na mahusiano mengi yanavunjika kwa kesi kama hizo ambazo anazo Johari. Johari ni mtoto wa kike, lakini kuna wengine ni watoto wa kiume ambao nao wanakuwa na wivu kupitiliza. Una kipi cha kumwambia yule ambaye ana wivu wa kupitiliza? Ulimaliza vizuri pale, kama hauko tayari. Niliipenda ile.
Yaani kama haupo tayari, tulia. Kaa kwa kutulia.
Kwa hiyo kama kuna mambo yanaendelea, auhisi kwa kuchunguza kidogo, anaweza akastop vitu vingine, kwa sababu kuna mtu anaweza akaanzisha moves. Kwa mfano mimi na wewe, si ndio?
Yeah.
Fresh unyama, si ndio? Lakini sasa daktari, tumeanza kuchachat, tumeanza kufrit. Wewe kwa kuchungulia kwako ukagundua kwamba mimi na flit na daktari, hauoni kama ukiraise ile issue utakuwa umenisaidia mimi kuachana na harakati na daktari, endelee kubaki hapa?
Nitakusaidia uachane na daktari, kesho utaenda kwa Johari.
Coastal boy. Oya, kama hauko tayari.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi nadhani
Kama mtu yoyote anatamani, ana nia na amedhamiria kufanya jambo, especially you guys, watoto wa kiume, kama amedhamiria kufanya jambo, kwa uelewa wangu, ndugu yangu anafanya.
na hakunaga kuchiti kwa bahati mbaya jamani. Tuwekeni sawa. Yaani tuwekege tu sawa. Eti boyfriend wangu aliteleza akachiti. Utelezi gani alikutana nao?
Eti aliteleza. Shetani, mnamsingiziaga shetani sana.
Alikutana na utelezi upi uliomtelezesha mpaka ukamfikisha kwenye kuchiti? Kwa hiyo hakuna kuchiti kwa bahati mbaya, ni jambo lililopangwa, mipango na mikakati ikaekwa na sehemu ikaandaliwa na watu wakaenda kufanya yao, na baadaye wakaanza kumshirikisha shetani, na baadaye wakaanza kushirikisha na utelezi wa watu ambao hufanya nini?
Ehe.
Hahusiki. Kwa hiyo kuchiti, mtu anachiti kwa makusudi. Wewe leo hii kama mwanamke ukisema uanze kugombana na Amina kwa sababu anakuchukulia bwana wako, atamwacha Amina kwa sababu umejua kuhusiana na Amina, atatoka ataenda kwa Fatuma kesho kutwa. Yani ni hivyo. Kwa hiyo kama umemwona mwanaume wako ameanza kuchiti, ni wewe kukaa chini kufikiria huyu shida yake ni nini, nini hakinitoshelezi.
Mpeleke kwa mtaalamu, mpeleke kwa mtaalamu, zungumza na watu wako.
Anyways, kwa haya tunayoyazungumza yanastahili pafu ya mwamba wao, si ndio?
Yeah. Piga puff mama, piga puff mama.
Lakini kabla sijapiga pafu ya mwamba wao, kama unavyoona nimeishikilia chupa yangu ya Pepsi yenye mililita 350 ambayo unaipata popote pale Tanzania kwa shilingi 600 tu, kama ni kwa Mangi, kwa Manka, popote pale.
Kwa Mangi yupo.
Kwa hivyo jitulize, ondoa stress kwa mwamba wao. Au nakosea?
For sure, for sure, for sure.
Una wivu wako, hujielewi, we piga pafu ya mwamba wao.
Kumbe.
Ehe. Sawa Johari?
Oya, sikiliza. Wakati Alia anaendelea kushushia na mwamba wao, tunakwenda break kwa ajili ya kumuona Miss Right number 2 na mengine mengi anakuja hivi sasa.
Yeah.
Tulia. Ka.
Kwa kutulia.
Ka.
Kwa kutulia.